Timu zikiwa ndio zinaongozwa kuingia uwanjani katika uwanja huu wa Azam Complex hapa Chamazi. Hao ni Rhino Rangers Football Club kutoka kule mkoani Tabora, wakisafiri kilomita za kutosha tu kuja kuwafuata Azam FC katika uwanja wao wa nyumbani wa Azam Complex hapa Chamazi. Na kama jinsi unavyoona team captain manahodha wa Azam FC Aggrey Morris Ambrose akiwa anapeana mikono na wachezaji wa Rhino Rangers ambao wao kimsingi leo hii ni wageni, ikionekana Kutinyu Singano pamoja na Salum Abubakar Sure Boy ambaye leo hii atakuwa yupo katikati pale kwenye safu ya kiungo sambamba na Mudathir Yahya Abbas, safu ya kiungo ambayo imekuwa iko hivyo katika michezo mingi sana ya mashindano tofauti kwa maana ya ligi kuu, lakini pia na michezo ya Azam Sports Federation Cup. Mlinda mlango ni Raza Kabalora, wakati Nicholas Wadada, Bruce Kangwa, Aggrey Morris na Yakub Mohamed wakiunda safu ya ulinzi kwa upande wa Azam FC, lakini safu ya kiungo ikihudumiwa na Sure Boy pamoja na Mudathir Yahya. Joseph Mahundi akicheza kulia, Ramadhan Singano akicheza kushoto kwa upande wa safu ya kiungo, Obrey Chirwa pamoja na Tafadzwa Rafael Kutinyu wao wakiongoza safu ya ushambuliaji. Katika upande wa Rhino Rangers, Rifat Peter Alphonse anasema langoni akiwa sambamba kabisa na mchezaji wa ndamizi Petro Samson Joseph, Amani Juma Amani, Juma Muhammad Mkwawa kiunda safu ya ulinzi na Julius Elias Masunga na Adam Kindemba wao wakiwa katika safu ya kiungo, ushambuliaji ukiongozwa na Ramadhan Jumanne Mwenye Mbegu pamoja na Salum Machaku. Waamuzi wa mchezo wa leo, waamuzi wakati ni Athmani Senkala kutoka Arusha, Abdallah Uhako ni assistant one kutoka Arusha pia vile vile, lakini Rashid Zongo yeye ni line 2 kutoka mkoa, akiwa na jukumu la kuhakikisha kwamba mashambulizi yote yanatoka katika miguu ama viungo vya Azam FC hayaleti madhara kwa wao katika lango. Mpira umekwisha anza tayari katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi. Ni mchezo kati ya Azam Football Club dhidi ya Rhino Rangers, hatua ya 16 bora kombe la shirikisho la Azam Sports. Mahundi Joseph, Dada Nicholas cheza na Mudathir Yahya Abbas, badilisha upande huko kwa Bruce Kangwa, Ambrose Kutinyu, Mudathir, pasi moja ndefu huko imefika kwa Bruce Kangwa. Salum Abubakar Sure Boy, yeye na pasi za kuchopu tu. Salum Abubakar amecheza, almanusura amtafutie majanga Juma Mohamed Makwaya alikwenda kupiga kichwa cha kinyumenyume na mlinda mlango wake Rifat Peter alikuwa karibu sana. Kushaanza kona ile Azam FC. Sure Boy Mudathir kapasi moja kupenyeza huko kwa Joseph Mahundi katika nafasi, Mahundi penyeza lakini nakataa, bado nafasi ile tena, Singano anaondoshwa, anaangalia apige wapi, jaribu kupenyeza pasi ile kwa Salum Machaku, ameikuta, wako wawili mbele kule, Machaku kamata mlinda mlango Raza Kabalora. Kangwa ametangulia mbele kule, Chirwa amemwekea Tafadzwa Rafael Kutinyu, nafasi nzuri, Kutinyu gonga posti, rejea na kutoka nje. Alichungulia Tafadzwa Rafael Kutinyu kwa gula lake la kushoto, akaplace mala ambapo alichia kunyosha mbavu tu mlinda mlango Rifat Peter Alphonse, lakini hesabu za Kutinyu ziliishia kwenye kugonga mtamba panya ule, akajikuta anapata maumivu. Benchi la ufundi leo hii la Azam FC Na sura mpya, lakini si mpya kwa maana ya kuwamo ndani ya Azam. Meja Mstaafu Abdul Mingange pamoja na Idi Cheche wakiwa wanachukua majukumu ya kuinoa Azam FC baada ya kuondoka kwa kocha Hans Van der Pluijm. Mbona Francis anapoteza umiliki wa mpira kwa Ramadhania Haya Singano, ametenga pasi ile kwa Joseph Mahundi, offside Obrey Chirwa. Alipiga pasi ile Joseph Mahundi katika eneo ambalo line 2 alitafsiri kwamba alikuwa katika nafasi ya kuotea Obrey Chola Chirwa. Pasi moja ya juu juu huko imemkuta Bruce Kangwa katika nafasi nzuri sana ya kutengeneza bao kwa Azam FC. Weka mpira mmoja ndani huku unadhibitiwa na Juma Mohamed Mkwawa, inakuwa ni kona kwa Azam. Ishaanza haraka haraka Bruce Kangwa kwa Salma Bakar Shobo, weka pasi moja ya kuchopu nyingine huku katika kifua Morris Tafadzwa Kutinyu, Tafadzwa Rafael Kutinyu akitumia vyema mpira wa rebound ambao amerejea kutoka kwa mlinda mlango Rifat Peter Alphonse na kujaza kambani na kuambia mashabiki wote wa Azam FC kamwene nogage. Bao la kuongoza la Azam FC dhidi ya Rhino Rangers katika uwanja wa Azam Complex. Kona haraka haraka ilianzwa na pasi moja yenye macho ya kutosha kutoka kwa Salum Bakar Chobo ikamkuta Aggrey Morris ambaye aliupiga mpira uliochezwa na mlinda mlango Rifat Peter Alphonse. Tafadzwa Kutinyu mahala alipoukuta mpira ilikuwa ni sawasawa na mtu ambaye ameokota dodo chini ya nguzo ya umeme, akaujaza kambani na hatimaye kuiandikia bao la kuongoza Azam FC. Amewekwa chini Ramadhan Singano, alikwenda kucheza ndivyo sivyo. Juma Mohamed Mkwawa, mmoja kati ya wapiga mipira ya kufa wazuri kwelikweli ni Aggrey Morris Ambrose. Atafanya nini kwenye huu? Morris amemkatalia mlinda mlango Rifat Peter Alphonse kwenda kupiga hesabu zake, lakini akashtukia janja yake ile mlinda mlango Rifat Peter na kuweka katika himaya yake. Ramadhan Jumanne imepigwa 1-2 tena kwake ile, weka mpira mmoja ndani kule na babatiza Aggrey Morris, weka kona moja ndani kule, goal kick kwenda kuparazwa ile kona Rhino. Kishawekewa Salum Machaku. Salum jaza mpira moja ndani kule, nafasi ile kwa Rhino Rangers, anakamata mlinda mlango na anachezewa foul. Bado yuko chini Raza Kabalora, aliweka majalo safi sana Salum Machaku. Salum kamkuta ule mpira Ramadhan Jumanne mwenye mbegu, kontrol yake ya kwanza, mpira ulikuwa mbali yake wakati anakwenda kukamata Raza Kabalora akamcheza kwenda kurusha Amani Juma Amani. Jaribu kaka mpira moja ndani kule anacheza Raza Kabalora, ni kona kwenda kupambana kweli kweli, kucheza kona ile haraka haraka, lakini madhambi imetendeka na ni foul kuelekezwa Rhino Rangers. Mpira ulichezwa na akaja akauparaza Raza Kabalora, lakini kamkuta Joseph Mahundi ambaye alikwenda kukumbana na Petro Samson Joseph. Mwamuzi anasema kabumbu iendelee. Kindemba. Mwamuzi anasema zimetosha kwa dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza. Mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports, yani Azam Sports Federation Cup katika uwanja wa Azam Complex. Mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Rhino Rangers kutoka mkoani Tabora. Mchezo ambao unakwenda half time ikiwa mlinda mlango Rifat Peter Alphonse amekwisha ruhusu wavu wake kuguswa mara moja na mgusaji wa nyavu hizo ni Tafadzwa Rafael Coutinho, wakati kwa upande mwingine Raza Kabalora ameendelea kuinusuru Azam FC kutoruhusu bao kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mashambulizi kadha wa kadha yakielekezwa katika lango la Rhino. Kutoka Azam Complex Chamazi, Azam Football Club 1, Rhino Rangers 0. Katika mchezo huu na hatimaye kusonga mbele kutinga hatua robo finali. Kabumbu ikiwa imekwisha anza kwa awamu ya pili. Tutashuhudia nini? Tutashuhudia Azam ikilinda walichonacho ama Rhino kusawazisha na hatimaye pengine kwenda katika changamoto ya mikwaju ya penalty. Ni kitu cha kusubiri na kuona kwa dakika 45 za kipindi hiki cha pili katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Raza Kabalora akipanga watu wake sawa sawa. Jaza mpira mmoja ndani kule. Tayari mtendeka madhambi. Ni foul kuelekezwa Rhino. Kwa dakika hizi 45 za kipindi cha pili, nafasi ya Joseph Mahundi, eka mpira mmoja kutenga Coutinho kwa mara nyingine tena kwenda nje mpira wake ule, goal kick. Ama hakika hautakuwa umekosea kusema kwamba Tafadzwa Kutinyu leo hii yupo kwenye ubora wake. Angalia namna ambavyo pasi ya kutenga hilo kwa Joseph Mahundi ikamkuta Coutinho ambaye anapiga shuti linakwenda nje ya lango sentimita kadhaa. Tafadzwa Kutinyu amepenyeza pasi ile kwa Joseph Mahundi, weka mpira mmoja ndani kule, Chirwa kwenda nje, goal kick. Bado akihaha kwelikweli Obrey Chola Chirwa kuhakikisha kwamba anazamisha mpira kambani kwa Azam FC. Joseph Mahundi cross moja ndani na Singano na Chirwa ndio watu ambao walikuwa walengwa wa pasi ile. Bruce Kangwa amepita Singano kushoto kwake, lakini anaamua kuchanja mbuga mwenyewe. Ameutenga mpira ule kwa Chirwa, ameweka tena Sure Boy! Salum Abubakar Salum Sure Boy with a sure goal. Amempoteza mlinda mlango Rifat Peter Alphonse. Gongeana gongeana zile zimezaa matunda kwa Azam FC na hatimaye wanaandika bao la pili, wana lamba lamba, mabingwa soka Afrika Mashariki na Kati, pamoja na mlinzi wake Pius Joseph Luchegila. Angalia namna ambavyo alikwenda kugongeana, hakuwa mchoyo Obrey Chirwa akaweka pasi ile kwa Salum Abubakar Salum ambaye alikuwa na uhakika zaidi wa pale ambapo anapeleka mpira ule, na akamkuta mlinda mlango Rifat Peter. Kwa namna ambavyo alivyoutazama mpira ule ukiingia wavuni ni sawasawa na mtu ambaye anakwenda kusubiri boti Ubungo. Donald Ngoma pamoja na Enoch Atagei wakiwa wanaingia kwa Azam FC. Yakub Mohamed akienda nje sambamba kabisa na Ramadhan Yahaya Singano. Double change.
Fanya mabadiliko mawili kwa mpigo Azam FC. Nafasi ya Singano ikichukuliwa na Donald Dombo Ngoma, mshambuliaji mwingine wa zamani wa Young Africans. Jaza mpira moja ndani huko kwenda nyani kona, mpira wa adhabu ule ambao kwenda kuparazwa na Mudathir ya Kusalo. Jaza kona moja ndani huku, nafasi ile, jaza mpira moja ndani tena, lakini anakaa vizuri Tafadhali Rafael Coutinho. Tinyu Mudathir weka pasi moja kwa Donald Ndombo Ngoma katika nafasi ya kufanya jambo kwa Azam FC. Jaza mpira ndani huku, Obrey Chirwa anautenga tena Coutinho. Kwa mara ya pili Rafael Coutinho anagongesha mtamba wa panya. Alikwenda kuisusa Obrey Chirwa na akaikuta Tafadha Coutinho, lakini mpira wake ukaenda kugonga tena crossbar, na akijilaumu kweli kweli katika nafasi ya kuandika bao lake la pili na la tatu kwa Azam FC. Amechukua mpira Eno Kata, jaza mpira moja ndani huku Chirwa, what a miss! Anapoteza nafasi ile Obrey Chola Chirwa. Bila shaka alikuwa ni miongoni mwa nafasi ambazo atajilaumu kutoweka mpira kambani. Alikuwa analitazama lango vizuri tu, pasi safi sana Eno Kata J ikamkuta pazuri Obrey Chirwa. Mudathir Chaku, pasi pembeni ile sasa kwa Amani Juma Amani katika nafasi ya mpira Amani, goal kick. Nafasi ile kwa Rhino Rangers. Amani Juma Amani alipokea pasi ya Salum Machaku Salum, ikasuswa na ikamkuta katika nafasi, akaingia kwenye 18, akafanya maamuzi ya kupiga shuti ambalo kwenda kumpita mlinda mlango Razak, lakini Ramadhan Jumanne mwenye mbegu bila shaka anajilaumu. Weka mpira mmoja mbele kule kwa Enokata, nafasi ile kwa Obrey Chola Chirwa, mpishi halali njaa na atafutaye hachoki, akichoka amepata. Baada ya heka heka zote zile za Obrey Chola Chirwa, hatimaye amefanikiwa kuweka mpira kambani. Chungu ambacho kimepikiwa samaki muda mrefu hakiishi vumba haraka namna hiyo. Pasi safi sana ile ikamkuta katika nafasi nzuri Obrey Chirwa, akamwendelezea mateso Rifat Peter Alphonse, mlinda mlango wa Rhino Rangers. Alimnyanyulia tu akamwambia, haya na wewe tundika nguo kwenye kamba. Kwa namna ambavyo alivyokwenda kuwania mpira ule mlinda mlango Rifat ni sawa sawa na mtu ambaye amepanda gari ya Mbagala alafu amekosa siti. Ni lazima makwapa yawe juu, lakini hakuna ambacho ameambulia zaidi ya Obrey Chirwa kufanikiwa kuweka mpira ule kambani. Mengi ya kujiuliza. Huu ndio uchizi wa soka unaweza kushuhudia watu wakijipamba kwa rangi na nywele vyovyote vile. Anachezewa foul Donald Dombo Ngoma, ni free kick kuelekezwa Rhino Rangers. Alitenga pasi ile Bruce Kangwa akajikuta anacheza ndivyo sivyo. Juma Mohamed Mkwawa Na Frank Raymond Domayo wote wanajua kupiga mipira ya kufa. Peter Domayo! Leo hii mitambaa panya ina kazi. Frank Domayo naye pia ameingia na kuja kukupa mateso mtambaa panya. Piga foul ile ambayo imekwenda kugonga crossbar ile. Jitihada za mlinda mlango Rifat Peter zilikuishia zilipoishia. Cheza foul Donald Ngoma, free kick kuelekezwa Azam. Kadi ya manjano inatolewa kwa alikwenda kukonyoa standa zile za Juma Mohamed Mkwawa. Na ule kwa Ramadhani Jumanne alirudi kwenye majukumu ya kiulinzi. Na kadi ya manjano inaonyesha kuonekana kupasha pasha Ali Juma Ali zikitoka kwa wachezaji wa Azam FC. Wanapata kona Rhino Rangers. Salum Machaku ngoma yake inadhibitiwa ile. Obrey Chirwa na kurushwa sasa kuelekezwa Azam, kisha rusha haraka haraka. Ni foul. Obrey Chirwa ajili ya kumchezea ndivyo sivyo Petro. Haya, Machaku goal kick. Ngoma Donald Mudathir Yakub Mohamed anaochop ule na Donald Ngoma anauacha hata kwenda nje shambulizi lile. Aliuchop vizuri Yakub Mohamed na akaudondosha kwa kichwa Donald Ngoma. Eno Kata akaupiga lakini haukufanikiwa kulenga lango, kwenda nje na kuwa goal kick. Ni Azam FC ndio ambao wanasonga mbele katika hatua ya robo finali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup kutoka kwenye mchezo huu dhidi ya Rhino Rangers. Na Azam Complex bado inaendelea kuwa chungu kwa timu za daraja la kwanza, kwa maana ya timu ambazo zinatoka FDL. Walitoka Pamba hapa na hatimaye wanaondoka Rhino Rangers kwa mabao 3-0. Na mlinda mlango Rifat Peter Alphonse ameshuhudia wavu wake ukiguswa mara tatu, kipindi cha kwanza mara moja na kipindi cha pili ukiguswa mara mbili. Obrey Chola Chirwa baada ya jitihada za hapa na pale hatimaye akafanikiwa kuweza kuandika bao lake na yeye kwenye mchezo huu dhidi ya Rhino Rangers, akiandikia bao Azam FC na kufanikisha ushindi mnono wa mabao 3-0, wakati kiungo Salum Abubakar Salum Sure Boy akifanya mchezo huu kuwa mwepesi katika safu ya kiungo kwa kushirikiana na Mudathir Yahya Abbas kwa dakika zote 90. Mlinda mlango Raza Kabalora akifanikiwa kupata clean sheet katika mchezo huu, hakuangusha washambuliaji wake baada ya wao kufunga matatu, yeye akahakikisha kwamba golini hapapiti hata moja, kama ilivyokuwa kwa safu yake ya ulinzi ikiongozwa na nahodha Agrey Morris Ambrose, wakimshukuru Mungu kwa kile ambacho wamefanikiwa walau kutoka salama kwenye mchezo huu licha ya kuruhusu mabao matatu, lakini wenyewe wametoka wazima. Ni jambo la kushukuru. Wakaendelea na jitihada za kupanda ligi kuu kutoka kwenye kundi B la ligi daraja la kwanza, kundi ambalo linaongozwa na Geita Gold Football Club. Lakini katika safari hii ya Azam Sports Federation Cup imeishia hapo, na takwimu za dakika 90 zikionyesha mabao yakiwa ni 3-0, mashuti ambayo yamelenga lango ni 5 kwa Azam FC na 3 kwa Rhino Rangers, yaliyokwenda nje ni 4 kwa Rhino na 9 kwa Azam FC. Na dakika 90 zikikamilika hivyo, mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, full time Azam Complex Chamazi, Azam FC 3 Rhino Rangers 0. Bye bye.
Mchezo umemalizika hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, tukishuhudia wenyeji Azam FC wakifanikiwa kupata ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Rhino katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports, ikiwa ni raundi ya 5 ya michuano hii ambayo imehitimishwa hii leo hapa katika dimba hili. Hapa niko na walimu wa timu zote mbili, lakini nikianza na mwalimu wa Rhino atueleze tu kwa uchache kile alichokiona katika mchezo huu wa leo. Mwalimu, umepoteza mchezo huu wa leo, nini hasa kimepelekea umepoteza mchezo huu wa leo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kumalizika kwa mchezo salama ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini swala la kupoteza mchezo ni sehemu ya mchezo kwa sababu kufungwa, kudraw ni sehemu ya mchezo. Lakini mchezo wa leo naweza nikasema kwamba Azam wamecheza vizuri, wameweza kudominate, wameonyesha vitu vingi ambavyo ni vizuri zaidi, ingawa na sisi tumeonyesha kwa uwezo wetu katika kucheza hii game. Lakini kitu kimoja ambacho kimetuasili nafikiri ni mazingira. Sisi mchezo wetu tulijiandaa kwa ajili ya kucheza mnamo muda wa saa 10, lakini ghafla tu tumekuja kuambiwa tunakuja kucheza muda wa saa 1. Kwa hiyo nafikiri mazingira yalikuwa kwetu si rafiki sana, kwa sababu mazingira kama haya ya usiku kwetu sisi hatujawahi kuyatumia na hatujafanya mazoezi katika uwanja huu katika mazingira ya usiku. Lakini all in all ni kwamba ni mchezo umetokea, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Hamkupata wasaa wa kuja kutrain siku moja kabla ya mchezo katika uwanja huu?
Na tulikuja hapa lakini tuliwakuta vijana wanaendelea na mazoezi, tukashindwa kufanya mazoezi. Tulifanya kama nusu saa kwenye uwanja huu, wakaja wenyewe Azam wakaendelea na mazoezi yao. Kwa hiyo tulikuwa hatuna budi tukawaachia.
Shukrani sana. Upande wa pili naye Idd Nassor Cheche, yeye ni kocha wa Azam FC. Mwalimu, hongera kwa ushindi hii leo. Nini hasa siri ya ushindi katika mchezo huu wa leo? Tumeona timu ikiwa imebadilika.
Kwanza tunashukuru mechi imekwisha salama na tumepata ushindi pili. Lakini kikubwa nimesema siku moja tumejaribu kunyanyua hali za wachezaji, kuwajenga kisaikolojia ili tuanzie hapa kuelekea katika michezo inayokuja. Nafikiri wamepokea vizuri na ni mwanzo mzuri wa safari yetu ambayo tumeianza upya.
Mara kadhaa umekuwa ukiachiwa timu baada ya kuwa timu ikiwa mwalimu ambaye anakuwepo huwa anaondoka akiwa kaacha matokeo mabaya, lakini pindi tu unapochukua timu huwa inabadilika. Ni kipi hasa ambacho huwa unawaambia wachezaji na mechi unazoshika wewe na kuendelea huwa zinakuwa nzuri?
Mimi nafikiri ukikaa muda mrefu katika klabu kuna mengi unayaona. Sasa mara nyingi wageni wanapokuja wanataka kufanya kazi peke yao bila ushirikiano. Sasa kuna vitu vingine vidogo vidogo wanashindwa kujua kunatakiwa kufanyike nini. Na asilimia kubwa ya wachezaji ni ambao nimetoka nao toka chini. Sasa najua matatizo yao, najua weakness zao, najua uzuri wao. Sehemu gani jinsi utawatumiaje, sehemu gani ambao unatakiwa waweke ili waende kucheza michezo inayohusika.
Ni kipindi sasa Azam FC haijashiriki michuano ya kimataifa, timu uko nayo kumalizia msimu, uko kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports na pia uko kwenye TPL. Umeshawaza kuirejesha kimataifa timu hii na mwanzo ikiwa hii leo baada ya kupata ushindi wa bao 3-0?
Mimi nafikiri malengo makuu kwa timu hii ni kushiriki mashindano ya kimataifa. Sasa ni wakati wetu wa kukaa chini kushirikiana na washabiki na wadau wengine ili watusupport sisi tufanye kazi yetu na wao watupe support ili turudishe timu yetu, kwa sababu tumezoea kila mwaka lazima tuende katika makombe ya kimataifa. Nafikiri hapa tumepotea, sasa ni wakati wetu sasa kushirikiana kurudi kule tulipokuwa nyuma.
Shukrani mwalimu na hongera kwa mwanzo mzuri.
Asante sana, shukrani.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.